Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Video ya leo itahusu sababu ambazo husababisha hedhi za mwanamke au sababu ambazo zinaweza kusababisha ukakosa kuona hedhi zako. Kwa hivyo karibuni na tufuatane baada ya muda mfupi. Kuna sababu nne kuu ambazo mara nyingi huwa zinasababisha ama zinaweza kusababisha mwanamke akakosa kuona hedhi zake. Sababu ya kwanza ni ujauzito, na ikiwa labda umejamiana na mwanamme tuseme wiki moja ama wiki mbili kabla ya siku zako za hedhi, kuna uwezekano labda uko mjamzito. Kwa hivyo ni bora zaidi ukapime ili kubainisha ikiwa uko na ujauzito. Sababu ya pili ambayo pia huweza kusababisha mwanamke labda akakosa hedhi zake au ukakosa kuona siku zako ni ikiwa umedunga sindano za kupanga uzazi au unatumia mbinu za kupanga uzazi, sana sana sindano na tembe. Mbinu hizi mbili huwa ziko na homoni fulani fulani au zinahitilafiana na homoni katika mwili wako. Hiyo hitilafu inaweza kusababisha wewe ukakosa kupata hedhi zako katika siku ambazo zinahitajika, lakini baadaye kule mbele hedhi zako huwa zinaanza kutoka kama kawaida. Sababu ya tatu ambayo pia inaweza sababisha wewe ukakosa kuona siku zako ni ikiwa unatumia dawa inaitwa P2. P2 ni dawa ambayo mara nyingi huwa inamezwa na mabinti au wanawake haswa baada ya kujamiana ili kuzuia uwezekano wa wewe kupata mimba. Dawa hiyo huweza kuhitilafiana na homoni fulani fulani katika mwili wako, na hivyo basi hiyo siku ambayo utakuwa umemeza hiyo P2, uwezekano kuwa hedhi zako zitakazofuata hutozipata, lakini baada ya mwezi mmoja utapata hedhi zako kama kawaida. Sababu ya nne ambayo inaweza kuwa imesababisha wewe kama binti kukosa hedhi zako ni mabadiliko ya mazingira yako. Tuseme kwa mfano labda unaketi Dar es Salaam ukasafiri ukaja Tanga, ama unaketi Kenya Mombasa ukasafiri ukaenda Kakamega, ama ukasafiri labda ukaenda Uganda. Mara nyingi ukisafiri, yale mabadiliko ya mazingira mara nyingine yanaweza kuhitilafiana na mwili wako, na hivyo basi ukakosa kupata hedhi zako kama kawaida. Vile vile pia ukipatwa na magonjwa, kwa mfano ukapatwa na ugonjwa ukawa mgonjwa kabisa, mara nyingine pia hedhi zako huwa zinahitilafiana kidogo, na hivyo basi zinaweza kuchelewa ama zikaja mapema. Kuna suluhu nyingi nyingi ambazo watu wengi huweza kuzungumzia kuhusiana na swala la kukosa hedhi, lakini mara nyingi ikiwa umepima ujauzito ukapata hauna ujauzito, kitu cha maana ambacho huwa anaweza kusihi, ambacho huwa nasihi sana watu wengi wanaoniuliza hilo swali na wagonjwa wangu, kuwa waweze kuwa na subra. Maanake ule wakati ambao unakuwa na wasiwasi, ule wasiwasi pia mara nyingine huweza kusababisha zile hedhi zikachelewa zaidi. Kwa hivyo ni vizuri ukatulia na ukawa na wasiwasi, na ikiwa huna ujauzito, huna uvimbe, hedhi zako zitatoka, lakini baadaye. Nadhani nimejibu maswali ya watu kuhusiana na mada hii ya kutoona siku. Ikiwa uko na maswali zaidi kuhusiana na mada hii, yaweke kwenye comment section ya video hii, au tembelea akaunti yangu ya Instagram au Facebook au Twitter, zote ni Dr. Saddam Kenya, na utaweza kuuliza maswali yako na nitaweza kuyajibu. Kwa hivyo shukran, na tupatane katika video zitakazofuata.